Naam. Habari wapendwa wasikilizaji wetu wa Life Without Limits Ministry. Kwa majina yangu mimi ni Simon and I was born in Kenya, living in Kenya, but where I'm a citizen of heaven, which is the fact of my life. Na leo hii ninataka tujifunze mambo kadhaa ambayo nahisi ya kwamba kama nisipoyafunza saa hizi huenda tukakosa nafasi nyingine ya kujifunza haya ama nikasahau. Ni somo ambalo kidogo Mungu amenipa na lazima nilishie na nyinyi ili nanyi mkaweza kupata amani ya moyo na mkapata kuwa na ufahamu zaidi kuhusu Mwenyezi Mungu. Nina kama dakika 30 hivi ili niweze kuingia kwa kazi zangu zingine, lakini kabla ya hizi dakika zikaweza kuisha, nitahakikisha kwamba nimezungumzia hili somo na umuhimu wake na ni kwa nini inatakiwa ulijue hili somo ili likusaidie. Jambo la kwanza, tumtangulize Mwenyezi Mungu kama kiini cha hii leseni yetu ili tukaweze kuona matokeo yake. Our Father who is in heaven, hallowed be your name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is done in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thy is your kingdom, the power and the glory, forever and ever. Amen. Ni wasalimu tena kwa jina la Yesu Kristo. Hamjambo. I hope mko vizuri. Na nadhani ya kwamba ni alfajiri njema ambayo Mungu ametujalia ili tuweze kusikiliza somo la siku yetu ya leo. Somo lina kichwa kinachosema ukijua hili omba lolote nawe utafanikiwa. Sijui kama tumeelewana. Ukijua hili omba lolote nawe utapewa. Kama tumeelewana, basi unaweza ukanikubarisha nikaendelea kufundisha kuhusu ni nini hii unatakiwa kujua. Cha kwanza, utambulisho. Utambulisho ni jambo la kwanza. Cha kwanza kabisa ni utambulisho. Yaani wala usihangaike na mengine zaidi, lakini utambulisho. Inasema katika Biblia utapata Paulo alipokuwa wanatoa pepo, kuna jamaa waliwaona wakitoa pepo, nao wakaenda kutoa pepo. Walipoenda kutoa pepo, wale ambao walikuwa wanaenda kuwatoa pepo, mapepo wakawauliza, Paulo tunamjua na Yesu tunamjua, nyinyi ni kina nani? Yaani walipoenda kutoa pepo walisema, nyinyi pepo wachafu mtoke kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo. Wakamuuliza, Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, nyinyi nanyi ni kina nani? Utambulisho. Cha kwanza, elewa wewe ni nani mbele za Mungu. Na nikiongea hili naongea kwa dunia nzima. Siongelelei kundi fulani, siongelelei mtu fulani, siongelelei kabila fulani ama watu aina fulani. Naongelelea kila mwanadamu kwa ujumla. Jua utambulisho wako. Jua wewe ni nani. Mungu alipohitaji kuumba dunia, yasemekana maandiko kutoka Mwanzo inasema ya kwamba hapo mwanzo dunia ilikuwa ukiwa tena utupu, yaani haikuwa na kitu chochote. Mungu alipohitaji kuumba wa mimea, kutoa mimea katika ardhi, aliongea na ardhi, ardhi na itoe udogo na utoe, ardhi na itoe, ardhi nayo ikazaa matunda yote. Alipohitaji kuumba wanyama akasema ardhi na itoe, mchanga na utoe.
Alipohitaji kuumba wanyama na ndege, ardhi na itoe, nayo ikatoa. Alitumia command, amri, aliamrisha ardhi. Alipohitaji kuumba bahari, aliongea na maji, maji na yajae. Alipohitaji kuumba samaki, aliongea na maji, maji na yatoe, nayo yakatoa. Alitumia command. Sasa nataka uweke hiyo pembeni kidogo. Hapo Mungu tumeona utendaji wake wa kazi, anatumia amri. Sasa tuje kwa sisi kama binadamu. Mungu alipohitaji kumuumba mwanadamu, aliongea na yeye mwenyewe. Bado hii ni kama hamjaielewa. Mungu anapohitaji kuumba wanyama, anaongea na ardhi, ardhi na hii. Anapohitaji kuumba samaki, anaongea na maji, maji na yatoe. Anapohitaji kuumba mimea, mchanga na utoe. Anapohitaji kukuumba wewe, anajisemesha wewe, na tumuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, naye akatawale ndege wa angani na wanyama wa pori na chochote kitambaacho. Hadi hapo sijui kama umeweza kuelewa utambulisho wako. Mungu anapohitaji kukuumba wewe, anahitaji kuumba mmoja anayefanana na yeye, mmoja ambaye ni beyond, ni mtoto wake. Nami nitakuuliza swali hili, wewe hapo ukimzaa mtoto wako, mtoto wako pamoja na kuwa umemzaa ni mtoto wako, mamlaka aliyo nayo je, hayalingani na mamlaka uliyo nayo? Yule ni mtoto wako, kumaanisha ana inheritance ya kwako, ana sura ya kwako. Kuna wakati mwingine yule mtoto wako anapoenda kukurepresent mahali, inakaa ni kana kwamba ni wewe tayari umeenda hapo, sababu ni damu yako, ni mtoto wako, yule ni photocopy yako. Nasi mbele za Mwenyezi Mungu tu watoto wa Mungu. Mimi nataka hii uishike kwa upana zaidi. Sitaki uishike vile tu tumejengewa picha ya kwamba Mungu wetu aliye mbinguni, Baba yetu aliye mbinguni. Kiukweli watu wanajua kabisa Mungu ni baba yao aliye mbinguni, lakini hawajajua utambulisho huu ya kwamba sisi kama watoto wa Mungu tuna mamlaka gani, tuna utambulisho gani, tunaakilisha nini? Na ndiposa watu kwa kukosa ufahamu, kuna watu ambao wanatumia nguvu za kiungu zilizomo ndani yao kujilaani. Wengine ambao wanaufahamu wanatumia kujibariki. Mungu hana upendeleo, anahitaji kila mmoja amjue, na umjue kwa mfano, umjue vizuri. Ndiposa Yesu anasema, nyinyi mkikaa ndani yangu na mimi ndani yangu, ombeni lolote nanyi mtafanikiwa, nanyi mtapewa. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu na mimi ndani yenu, ombeni lolote nanyi mtapewa. Hebu angalia mara mbili mbili hayo maneno. Mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, basi ombeni lolote nanyi mtapewa. Andiko lingine linasema, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtapata. Mungu sio mwanadamu hadi aseme uongo. Mungu sio binadamu hata aseme uongo. Yeye cha kwanza amejifunua, cha pili amekupatia authority. Ndio maana sisi kama wanadamu wenzio, mtu ambaye anamjua, mtu akishavurutwa na neema ya Mwenyezi Mungu, ujue Mungu tu hivi kidogo, unaanzaga kuwachawachwa na kutaka kumuokoa ndugu yako, sababu sisi wote ni picha moja mbele za Mwenyezi Mungu. Sisi wote uzao wa mwanadamu tunaakilisha ufalme mmoja wa kibinguni, na huu ufalme katikati yetu tunapoona materials zetu ama Nguvu yetu kama wanadamu, kwa kuwa nguvu yetu ni wingi wetu. Tunapoona popote pale ambapo shetani anaenda, matilo zetu zinaenda kutumikia ufalme wa giza wa shetani, lazima tuchukue hatamu na tuchukue adhari ya kukueleza wewe sio wa huko. Huwezi enda ukasupport huko, kwa sababu sasa sisi wenyewe ndio washindi, sisi ndio tuna mamlaka. Kwa hivyo wewe tu unapoenda ule upande wa kushindwa, tuone ukitesekea huko, tuone ukiumia huko, tuone ukitesewa na dhambi huko, tunajisikia vibaya. Ndio unaona yeyote yule ambaye Mungu ameingia ndani yake, akiingia ndani lazima tabia yako ibadilike. Njoni mkaone mtu aliyeniambia maneno. Njoni mkaone mtu aliyeniambia kitu. Huwezi ukaambia watu kitu ambacho haujui. Huwezi ukaelezea kitu ambacho haujui. Lakini Mungu akiingia ndani yako utaeleza ile kitu ambayo unajua. Manake sio wewe unenaye, bali ni Mungu na maneno zake zikaamzo ndani yako. Watu wengi, mimi nimeona Wakristo wengi wanaendelea kuteseka. Nimeona kuna watoto yatima wanaendelea kutesekea kule mapipani. Nikaangalia we katika makapital city zetu, nikaona kuna dada zetu ambao wanaendelea kudhoofishwa na shetani, kukosewa aibu na kufanyishwa biashara zingine hata baya zaidi, biashara za ushoga, ukahaba, usagaji, machafuko. Na nikwambie hatari moja ambao tunaifanya kama wanadamu, na hii hatari kama ukiijua, anza maombi. Moja kati ya hatari ni kuvuta nguvu za giza ama kufungua milango za giza ili zipate makao ndani ya miili zetu. Milango za giza tunazifunguliaje? Mungu na shetani wote wawili, hamna yeyote ambaye anaingililia maisha yako kabla umfungulie mlango. Mungu amekupatia nafasi ya kwanza uangalie tabia yake. Cha kwanza usome Biblia, umuelewe vizuri, umtabasamu, utambue nia yake maishani mwako, umtambue jinsi alivyo, alafu ndiposa ufungue mlango, mwambie nimekukubali. Shetani hajakupatia authority. Shetani hajajiweka wazi. Usindanganyike. Msindanganyike. Shetani hajajiweka wazi. Shetani hakuna kitabu cha shetani. Ama kipo ni mimi ambaye sijui. Hamna kitabu cha shetani ati ambacho hichi kinaitwa Biblia ya shetani, ama kitabu cha shetani cha kwamba anakuonyesha huu ndio mpango wangu na maisha yako. Mimi ukisaini mkataba na mimi nitakufanyia haya na haya na haya. Nia yangu kwa maisha yako ni hii. Ni kwa nini shetani hajaweka nia yake ama hajaweka utambulisho wake? Ni kwa sababu ye ni muongo na baba ya waongo. Nia yake ni mbaya. Yaani ukasoma tu menyu ya shetani ama ukasoma fikra zake dhidi ya maisha yako ama ukasoma nia yake, kiukweli ule mkataba una ukanso. Hata utasoma pointi mbili, utahitajika kusoma muktaba wote. Utasoma tu maneno, utasoma tu title. Title peke yake inakwambia hapana, hiyo mkataba siwezi nikasaini. Na yeye shetani kitu ambacho anatumia ni ujanja. Ujanja ni nini? Anatumia tricks za kukuchanganya umfungulie mlango bila kujua. Ukimfungulia mlango kujua, wakati unakuja kushtukia tayari amo ndani. Anakwambia niko ndani tayari, ulinifungulia na nia yangu. Sasa unaanza kuelewa siri zake wakati already ulisha saini mkataba. Cha kwanza anatafutanga ni wewe usaini mkataba. Unasaini saini aje mkataba? Cha kwanza unaweza ukatumia njia ya mambo ambayo ni chukizo ama ni mambo ambayo mwanadamu hatakiwi kutenda kabisa, sababu mwanadamu sio mnyama. Kuna jinsi ya kufungulia milango za giza. Unajua ni kwa sababu gani Mungu akatupa shetani katika malango ya mbinguni? Ama ni kwa sababu gani Mungu hakutaka hata hakupoteza hata dakika 5 katika kuacha uovu mbinguni?
Yaani alimtoa shetani na mapepo wake wote nje ya paradiso ya mbinguni, na akamtoa nje haraka sana. Yaani katika hatua ambazo shetani, Mungu alichukua hatua ya dharura, hatua ya haraka, ni hatua ya kumshukisha shetani dakika hiyo hiyo, na sio yeye peke yake, bali na mapepo zake na malaika zake ambao waliungana kushia hiyo kitu, hiyo kikao. Ni kikao shetani aliitisha mbinguni cha kutaka uteguzi. Na alipoitisha kile kikao, kwa sababu gani Mungu akachukua hatamu? Mungu haku make discussion yoyote, alichukua hatamu mara moja na shetani akashushwa. Tunapoangalia, kama ukipata ufahamu huu utaelewa ni kwa sababu gani shetani akashukishwa dakika ile ile. Ni kwa sababu dhambi, kama ukijua madhara ya dhambi, na niwaombe sana ndugu zangu, tuko hapa duniani ili tusome. Wacha kuishi maisha tu, yani umeishi miaka 25, miaka 30, bado hujaelewa madhara ya dhambi. Hivi unajua ni kwa sababu gani tuko duniani? Tuko duniani ili tusome, tuelimike, tujue ya kwamba sasa tunapoenda mbinguni pale kuungana na malaika, hatutaenda kujaribu jaribu kuepeleka dhambi huko. Tutajua, tumesoma, tumetimia. Hapa duniani ni elimu tunapata, nayo ni elimu hii ya kujua mipango za Mungu, kujua njia za Mungu. Kama ukijua dhambi ilivyo mbaya, utaichukia. Dhambi cha kwanza inakudhalilisha. Dhambi haitakangi uheshimu, dhambi haitaki kukupa heshima. Dhambi cha kwanza ni kudhalilisha, na inapokudhalilisha, dhambi cha pili ni kukuangamiza. Yaani dhambi inakuanga ni dhambi, tunaweza ilinganisha na kifo. Ni nani anayependa kifo hapa katika maisha yake? Yaani wewe tuseme unapenda kifo, kifo ni rafiki yako. Yaani wewe unapenda uondoke. Ukijikuta una roho kama yule, mkemee kwa jina la Yesu Kristo. Ule ni roho mbaya. Dhambi tunaweza ilinganisha na kifo. Ama basi tuende zaidi ya hapo. Dhambi ni zaidi ya kifo. Dhambi ni zaidi ya kifo. Dhambi ni mateso. Nani anayependa mateso maishani mwake? Kuteseka. Na unapoongelelea mateso, usilinganisha linganishe, usijichanganye. Kasome mateso ya Ayubu ndiposa uelewe mateso ni nini. Usiseme ya kwamba eti wewe sijui kakosa pesa, sijui siku kadhaa, sijui kusota, sijui kuwa haukimu mahitaji yako ya kila siku, yale ukaita mateso. Ama sijui kaheartbrokiwa na mpenzi wako. Usiaite mateso yale, hujajua mateso. Kasome kitabu cha Ayubu mstari wa 7, sura ya 7 mstari wa kwanza. Nao utapatana na maneno ambayo yatakupa mshtuko, utaelewa maana ya mateso. Ayubu anasema, kwani mwanadamu hana wakati wake wa vita juu ya nchi? Hilo swali ukiliangalia tu linakupatia title, linakwambia huyo mtu tayari ameyapitia. Kwani mwanadamu hana wakati wake wa vita juu ya nchi? Anamuuliza Mungu. Mateso yangu ni makuu mno, ninadhoofika, sitaishi siku zote. Ngozi yangu hufumba, yani ngozi yangu inaendaga kupona, halafu inatimbuka tena, kwa sababu shetani alimpiga na majito mabaya. Anasema kuna wakati ambao natamani kitanda changu kinipunguzie kuungua kwangu, ndipo unitichapo kwa ndoto na kunitia hofu kwa maono. Ngozi yangu huchagua kifo kuliko maumivu yangu haya. Ninachagua kunyongwa kuliko kuteseka ninapoteseka. Sura yangu ni kama sura ya mgeni mbele ya macho ya mke wangu. Wewe unaongea heartbreak, yeye anakwambia sura yake ni kama sura ya mgeni mbele ya mke wake ambaye walikuwa amepata na yeye watoto ambao shetani aliangamiza. Anasema watumishi wangu nimekuwa kama mtu ambaye ni chukizo kwao, yani ni worthless person. Neno ambalo naweza nikatumia hapo ambalo alitumia ni worthless. Yani mimi nimekuwa worthless kwa watumishi wangu, sina command.
Pale hata nimuitapo mtumishi wangu ambaye nilikuanga wakati mmoja nikiongea na kuja haraka sana na niuliza, Bwana wangu unasemaje? Wakati huu ambao napitia mateso, ninapomuita ananishangaa, yule anaita nani? Mimi ndio ninayefaa kumuita. Yaani amekuwa worthless. Worthless. Anasema, je, mimi ni mtu wa kuchekwa na jirani yake? Akina Elifazi Mtemani wanajaribu kumtuliza moyo. Anawaambia, laiti wa uchungu wangu huu ungelipimwa, laiti mateso yangu yangelipimwa, laiti basi mungeliongea kama mungekuwa pahali pangu, kama mungekuwa mnasikia uchungu ninaopitia, mungeweza kunena nami, nami ningewasikiza. Anamwambia Mungu, nilikuwa katika siku za raha, umenipa taabu. Anamwambia Mungu, nilikuwa katika raha, ukanipatia mateso. Shetani anapokutesa ni mbaya. Anasema siku niliyozaliwa, hiyo siku ipatwe na giza, kusionekane mwangaza wowote, kwa kuwa hiyo siku haikuzuilia mtoto mume kuzaliwa katika nchi. Ninadhoofika, sitaishi siku zote. Mpaka anafika mahali anamuuliza Mungu, jameni, mbona unanisamehe makosa yangu? Basi ungeacha makosa yangu yaniangamize. Sababu yeye kitu ambacho alikuwa anaongea, alikuwa anatamani kifo na kifo hakimjii. Kumbuka shetani alionywa mbinguni, akaambiwa guza nyama yake lakini usiguze uhai wake. Anatafuta kifo na kifo hakipatikani. Anasema maisha yangu haya yalikuwa ya kazi gani? Nawe Bwana umeniweka kuwa kama shabaha yako. Ninadhoofika, sitaishi siku zote mimi. Niendapo kulala nikidhani kitanda changu kitanipunguzia maumivu yangu haya, ndipo unitishapo kwa ndoto na kunitia hofu kwa maono. Ninadhoofika. Ndugu yangu unayenisikiliza, nimekwambia dhambi ni mbaya. Ile ilikuwanga ni example. Example ya mateso ni nini? Ili tuchukue hatamu. Na unapata ya kwamba toka wakati wa Ayubu hadi wakati wa Yesu Kristo, Yesu Kristo alipokuja hapa duniani, anataka tujijue, tupate utambulisho. Shida ya kwamba, shida ambayo sisi tuko nao kama jamii ama katika kizazi hiki, tumekosa utambulisho, tumekosa hekima, mpaka mambo ambayo kwa Mungu hayajadiliwi kabisa ndiyo ambayo tumeyaweka pale front line. Mambo ambazo tunajadili wote kuhusu miradi, kuhusu hela, kuhusu manyumba, kuhusu apartment. Sasa umezaliwa mpaka unaondoka, kitu ya maana umeongea ni kuhusu tu development ya kununua, kufanya miradi, magari, manyumba. Mungu anakwambia laiti ungali jua hizi vitu hatujadili. Hizi vitu mimi nilipohitaji tu kuzitengeneza nilizitamkia tu. Hizo hatujadili. Tunajadili sisi makubwa. Sisi tunajadili kuishi milele. Sisi tunajadili vitu kama ufalme wa mbinguni jinsi ulivyo. Tunajadili jinsi ya kuponya watu ambao wanadhoofishwa na shetani. Sisi tunajadili miradi za kutoa mashetani ambao wanasumbua maisha ya watu. Hiyo ndiyo majadili ya mtu ambaye anamjua Mungu. Ndio vitu za kujadili hizo. Vitu kama hela, miradi, hizo vitu si za kujadiliwa katika ufalme wa Mungu. Hazijadiliwi. Lakini tumezichukua kuwa kama misingi yetu na tunajigamba kabisa, tunasema kwamba nina point na point ya maana sana nataka kumake. Point unasimama unatoa point. Point ambayo unatoa kuhusu tuna announce mpango wa kitu fulani, project fulani. Hii project itapea wa vijana wetu makazi, itapea watu makazi, itatupea hela mfukoni. Yaani ndizo vitu Sikatai, si mbaya, usininukuu vibaya. Tafadhali, tafadhali unayenisikiliza, usininukuu vibaya. Sijasema mahali popote zile vitu ni mbaya. Sijaongea hapa. Ila nimesema kuziweka kama ndizo vitu za maana zaidi. Yaani tunapozipatia zile vitu kipaumbele. Unanielewa ninaposema kipaumbele? Yaani hatuoni kitu ingine ya maana zaidi isipokuwa yale. Yaani unaweza ukawaste miaka yako yote 100 ambao Mungu amekupea kwa ile kitu hii. Kwa vitu zisizo na faida. Ndio kitu ninajadili. Yaani mpaka umezaliwa mpaka unaondoka, hujajua kukemea pepo, hujajua kuponya ugonjwa, hujajua ukifa unaendelesha maisha yako aje, hujajua madhara ya dhambi, hujajua madhara ya kuvuta nguvu za giza katika maisha yako. Oh, kuna vitu Mungu akufunue macho leo. Ukijua siri hii, utaomba lolote nalo litatendewa. Nayo ndiyo hii, kumjua Mungu aishie mbinguni, ambaye ni wa kwanza na wa mwisho. Ukijua siri hii, utaomba lolote nalo utafanikiwa. Siri ni nini? Mimi nikikaa ndani yenu, nanyi ndani yangu, basi ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatendewa. Mkikaa ndani yake na maneno yake yakikaa ndani yenu, muombe chochote. Omba Mungu akupe utambulisho. Na utambulisho ni kitu cha kujua. Kama ukijua siri hii, hautahitaji kutafuta kuhangaika sana ufikie ndoto zako. Inatakiwa tu uamulishe na mdomo useme, mimi sijalaaniwa, mimi ni mbarikiwa, na baraka zinakuandama. Inatakiwa tu ukifika kwa biashara yako unasema, mimi similiki hii biashara ndogo, lakini Mungu anatumia hii biashara ndogo kuinuka. Hii biashara nataka after mwezi moja ikuwe ni biashara moja kati ya biashara kubwa sana, na litatendeka. Sisi ni watu wa kusema ya kwamba ni gari fulani unahitaji, yani unadhamiria kabisa moyoni na unaenda na unaiuliza bei. Wacha kuiuliza bei na kusema, kuacha umekiri kabisa, hili gari nipe muda kidogo, ninakuja kulichukua, nakuja kulinunua. Bargain kabisa, mwambie ni pesa ngapi? Milioni 8. Mtu akiwa na milioni 7.5, 7.5 milioni unaweza mkamuuzia. Kwambia 7.7, anakwambia basi nitakuja na 7.8. Hapo tusikizane hapo. Na ukishadhamiria, dhamiria ndani ya moyo wako kabisa. Mwambie Mungu, nimeshaongea na wauzaji wa gari na hilo jambo hiyo gari naiendea. Alafu amini. Ni nyumba unataka? Dhamiria moyoni. Hizi ni vitu ambazo ni nyongeza. Sio vitu vya kuchukua miaka yako yote, eti miaka yako yote toka uzaliwe hadi unaondoka, unajadili bado mambo ya hela, unajadili mambo ya miradi. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa ufahamu. Vitu vya kujadili ni vitu vya ufalme wa Mungu, ni uzima wa milele. Hiyo ndio vitu ambazo ni vitu ambazo hata Mungu akikuja apate katika kikao ambacho unajadili zile vitu, anajua hehe, hizi ndio vitu za kujadili. Hizi, huyu ni mtu ambaye ana utambulisho, anajielewa. Vitu unajadili jinsi ya kuondoa maumivu kwa wengine. Unajadili vitu vya kusaidia mayatima, watu ambao unaona kidogo hii sehemu shetani ameshambulia sana. Ni kwa nini shetani ameshambulia hii sehemu sana? Anapata milango hizi na anatumia huu mlango na huu na huu na huu. Sisi kazi zetu ni kucancel zile mikataba. Kazi zetu kubwa ni kuangalia nchi kama Russia wameanza kuua Christians. Unaangalia, unatuma maombi yako huko, unamwambia Mungu, nimekataa hili, naamurisha hiyo serikali kwa jina kuu la Yesu Kristo, hiyo serikali iache kunyanyasa Christians. Sisi ni watu wa kuangalia Israel imepigana na Iran. Unasema Mungu, hii kitu sijaikubali. Na mhakikishe mnasema hivyo mkiwa wengi.
Hata sio wengi, ukishajua utambulisho, udhamirie moyoni, unabadilisha nchi, unabadilisha dunia nzima, kama ukijijua wewe ni nani. Ngoja nikuulize swali moja, swali nyeti. Niulize swali hili. Katika mali yako yote, katika vitu zote ulizo nazo, kuwa mkweli mbele za Mungu na usiongee unafiki, na usiongee kwa jokes, sababu jokes hapa hatuongee, hatujadili mambo ya jokes. Ni nini ya maana ambao unaweza sema hata kama nikipoteza yote naweza nikafanya recovery, lakini hii siwezi nikafanya recovery, kwa hivyo hii naichunga sana. Nini ambao unajua uko nayo ya maana kama mzazi? Hii ni swali nijibu kama mzazi. Ni mtoto wako. Ni mtoto wako, ni watoto wako. Wacha kushinda ukifikiria, oh, sijui magari, manyumba. Hizi ni vitu ambazo, gari na nyumba ni vitu ambazo tumeona watu ambao mtu maybe anafanya biashara kwa mwaka mmoja na ananunua magari. Tunaona mtu ambaye anafanya biashara kwa mwaka 5 na ananunua apartment za kutosha. Hii ni goals za maisha, ni vitu unaweka tu limitation, ni vitu ambazo unaweza ukareplace. Watoto huwezi ukareplace. Mtoto huwezi ukamreplace, ile ni picha yako. Akiangamia hamna replacement. Utapata mwingine kama huyo. Ndio kitu cha maana. Sasa hicho shetani akiguza, anaguza pabaya. Sababu utasema yote naweza nikakubali na yote naweza nika replace, lakini hii kwa kuwa siwezi nika replace, hii naidhamini. Naye Mungu jua anadhamini binadamu kuliko sisi tunavyodhamini watoto wetu. Mungu ambaye ni baba yetu anatudhamini kuliko jinsi ambavyo sisi tunadhamini watoto wetu. Mungu anaambia shetani ni ukweli, jigambe na mali za dunia, hizo ni vitu ambazo wewe ulishaona Mungu akishuka duniani kwa sababu shetani anasemanga vitu za dunia ni zake. Wewe ulishaona Mungu akikuja kuagi na shetani na kumwambia hizo vitu nani kakupa? Hajakuja hata siku moja. Sababu anajua, sasa wewe unajigamba na vitu nilitamkia na masekude. Vitu nilisema tu naziwepo. Vitu ambazo naweza tu nikasema na zisiwepo na sasa zikose kuwepo. Utajigamba na nini nikisema zisiwepo? Basi nilisema ziwepo. Je, nikisema zisiwepo utajigamba na nini? Mungu hana imagination kama hizo. Ndipo sasa anamwacha shetani anamwambia unaweza ukacheza na mali, unaweza ukacheza na dunia unavyotaka, lakini pale ambapo unaguza binadamu unanitia kidole katika mapua na nitakushughulikia. That's what you need. Na wewe usikuwe mjinga, usikuwe mnafiki. Wetu Mungu anashughulikia shetani na wewe unaendelea kusupport shetani, na wewe unaendelea kuwaficha mashetani ndani ya mwili wako. Mungu anaangalia anasema, nataka niadhibu hii shetani, nataka nimwadhibu kwa kucheza na mwanangu, lakini mwanangu ameendelea kumuficha ndani yake. Anaendelea, ni kama unamwambia Mungu muache, muache, usimwadhibu, muache. Naye Mungu anasema sasa hii inanichanganya, ni mwanangu anaongea. Kwa nini anaongea hivi? Kwa nini anamtetea shetani? Anajua yule ni nani. Mimi nataka nimwadhibu shetani, lakini mwanangu ameendelea kumshikilia shetani. Na shetani ni mjanja, atakuconvince umtetee, sababu anajua wewe ukimtoa ndani yako, Mungu hana mpango naye. Mungu anamjua. Mungu anashughulikia yeye mara moja, anamalizana na yeye, amweka eki. Lakini sasa shetani anajua kwa kukimbilia, anajua akijiingiza ndani yako wewe unaweza mkampatia protection. Na mimi nakuuliza, unampatia shetani protection? Hana mpango na wewe. Cha kwanza anahitaji uangamie, sababu anajua wewe hata kukutumia hawezi kutumia, sababu wewe ni teknolojia ya juu, wewe ni Mungu, wewe ni kama Mungu, wewe una inherit Mungu. Kwa hivyo anajua mara moja wewe hata kucontrol ni shida. Kama Mungu mwenyewe alikuweka huru hawezi kucontrol, nadhani shetani ndiye anaweza kucontrol? Kwa hivyo shetani kwa kujua wewe unaweza ukamgeuka wakati wowote na kumwangamiza, basi yeye anakupangia mitego ya kutosha uangamie. Hapo anajua ukiangamia at least you are wastage. Amekuwaste. Na sana sana kwanza anatafuta uangamie, Bila kupokea Yesu Kristo maishani mwako, ndiposa hata ukose kuwa na ticket ya kwenda mbinguni. Ndio mpango wake huo. Ndiposa nakwambianga ni mpuzi kuliko unavyofikiria, na upuzi wake waacha kumdefend. Stop defending Satan. Let him be punished. Wacha kumficha. Wachana na kumficha ficha ndani ya maisha yako. Wacha kutokubalisha Mungu amwadhibu. Mungu anasema nataka kuadhibu hii miungu ya ukahaba, hii miungu ya usherati nataka niadhibu, lakini mwanangu ameendelea kujishikilia, kujishikanisha nayo. Anasema kwamba hapa ndipo ninapopata riziki, hapa ndipo ninapopata chakula, hapa ndipo tu naweza nikapata eneo langu la kuishi. Mungu anajiuliza, laiti huyu mwanangu ajue kuomba, laiti huyu mwanangu aniambie hapendi hii tabia anayofanyishwa na shetani, nami nitarudi, nitakuja na kuiadhibu hiyo miungu ya masturbation, nitakuja na kuiadhibu hiyo miungu ya ukahaba. Kubalisha Mungu akuja adhibu miungu ambayo inakutesa. Kuna miungu mingine inatesa wanadamu, miungu ya masturbation, miungu ya usagaji, miungu ya ushoga. Ambia Mungu akuje aishughulikie hiyo miungu, nayo kwa jina la Yesu Kristo ikuje iadhibiwe. Mungu anaongea na Misri, na Musa, anamwambia Musa, nitaenda kuwaokoa wana wa Israeli. Nimesikia kilio cha watoto wangu wa Israeli kule Misri. Nitaenda kuwaokoa. Jambo la kwanza, nitaenda kuwaokoa. Lakini cha pili, nitaiadhibu miungu ya Misri. Nitaiadhibu miungu ya Misri. Na Mungu aliadhibu miungu ya Misri kiasi kwamba mpaka ile miungu mikubwa, sababu Mungu mkubwa alikuwa anamilikiwa Misri, alikuwa anapatikana kwa wazao wa wazaliwa wa kwanza. Wazaliwa wote wa kwanza wa Misri ndio walikuwa anamiliki miungu mikubwa ya Misri. Ndiposa Mungu alikuja katika kuadhibu, katika adhabu zake alihakikisha na anaadhibu na miungu mikubwa ambao ni kuangamiza wazaliwa wote wa kwanza wa Misri, ili miungu iadhibiwe. Kumbuka Danieli alipoomba, maombi ya majibu yake yalitumwa. Yalipotumwa, malaika ambaye alikuja, kama ukisoma Danieli vizuri utakuja kugundua kwamba malaika alichelewa. Alikuja siku ya sijui ni 20. Wakati mfungo unaisha ndipo malaika analeta majibu. Anamwambia, tangu ulipotia nia ya kufunga nilitumwa nilete majibu, lakini mfalme wa Ajemi akanizuilia. Nimekuwa nimezuiliwa kila wakati maombi naambiwa nipeleke majibu. Nimekuja kuleta majibu wakati wote ninazuiliwa. Ndipo hapo mmoja wa hao wakuu wa mbele akatumwa aje anisaidie. Na ukiendelea kusoma vizuri utagundua ya kwamba aliyetumwa ni Gabrieli, ni malaika Gabrieli ndiye alitumwa akuje kuleta majibu. Halafu anasema ya kwamba hata saa hizi nimefikisha majibu, lakini lazima yule mfalme wa Ajemi aadhibiwe. Lazima ile miungu iliyokuwa inazuilia, lazima zile nguvu zilikuwa zinazuilia maombi yako ziadhibiwe. Mungu anasema atakuja kukubariki akatai. Atakuja kukuokoa akatai. Ameona umaskini umekutesa sana, atakuja kukusaidia kukutoa kwa umaskini. Lakini ili huo umaskini uache kutesa kizazi na kizazi chako cha pili, na huo umaskini uache kutesa wengine, anasema kamoja na kuja kukutoa katika umaskini huo, nitaiadhibu miungu ya umaskini kwenu. Anasema nitakuja. Unajua Mungu nimemkuwa nikiangalia. By the way, ngojeni niwaelezee hili kwa lengo la kufundishia tu. Niwaambie kwamba nimekuwa nikichunguza njia za Mungu na nikajua wakati mwingine tuna complaining for no reason. Mungu kuna wakati anaangalia anaona, shetani katika territory ya masturbation ama katika territory ya masturbation amewafungia watu wa kutosha huko. Watu wengi wanatekesekea huko kwa masturbation. Na maana mtu anapoingia huko hatoki, hatoki, hatoki.
Mungu anaweza akakubalisha kabisa wewe ni mtumishi wake na umekubali kabisa kumpatia Yesu Kristo maisha yako, lakini unajipata bado unaendelea kusumbuliwa na urahibu wa masturbation. Unajua ni kwa sababu gani? Mungu anataka kupitia wewe, kwa kuwa wewe sio wa huko, ila hizo nguvu zimekuvuruta huko, akikuja kukuokoa wewe kutoka huko, sababu Mungu anadhamini kilicho chake. Wewe lazima atakutoa huko, hata kuacha huko. Lakini anasema wewe nilikukubalisha uingie huko, ili nitakapokuja kukutoa niadhibu hiyo miungu ya huko, iache kuwatesa na wengine. Yaani nikikuja kukuondoa huko kwa masturbation, lazima niache nimeadhibu hiyo miungu ya huko. Wacha kukiri udhaifu. Ambia Mungu, najua unakuja kunitoa huku, na unapokuja kunitoa huku hakikisha pia umeadhibu hii miungu ya huku iache kuwatesa wengine. Kuna wakati Mungu anakubalisha uingie kwa shida, si kana kwamba anatamka uingie kwa shida, lakini ameona hiyo shida imebeba watu wengi na bado hawana ufahamu, hawajafahamu nguvu zake, hawajamuita. Yaani wao wenyewe anajua hawa watu hawajafungua access za kumuingiza kwa maisha yao. Kwa hivyo anajua wewe uko na access, wewe tayari wewe ni mmoja wa mbinguni, wewe uko ni material ya mbinguni, wewe tayari uko na access ya Yesu Kristo, uko na mpaka tiketi ya mbinguni, kitambulisho cha mbinguni. Kwa hivyo anajua wewe ukikubalishwa uingie kwa hii shida, mimi nitakuja kukutoa, na nitakapokuja kukutoa nitaiadhibu hii miungu, nitapata sababu ya kuadhibu hii miungu kwa sababu wewe ilikutesa. Mungu ni mwerevu. Na angalia hata maisha yetu kama wanadamu. Angalia kipindi, angalia kwa mfano Samsoni, maisha ya Samsoni. Wakati wote Samsoni anataka kwenda kuwachambulia wapagani. Wakati wote anapanga kwenda kuwachambulia. Anazuilika sababu anashindwa, nitawaanzaanzaje? Nitasema nimewachambulia kwa nini? Nitasema nimewavuruga kwa nini? Mungu anasababisha aende akapoze mke. Anapoenda kupoza mke, anasahau mke. Akisahau mke, jamaa dume ameenda amekaa muda wake wa kutosha, amekaa muda mrefu. After miaka kama 2 anarudi kule, anauliza kuna mke nilikuwa nimenunua hapa ndiye nimekujia. Halafu anamwambia tuliona jameni ni aibu, ni kama ulimkataa, ulitolea mahali lakini hakukupendeza, ukamwacha. Kwa hivyo tukamuotesha ama tukampea mmoja wenu, tukampea rafiki yako aliyekuleta, tukamuozesha yule mke, tukamwambia nenda naye, ametolewa mahali na nini, mchukue kakae naye. Samsoni anasema awamu hii sina lawama na kujilipishia kisasi. Anashangaa, anasema nirudi kwa Waisraeli nikawaambie eti tunataka twende tukawashambulie wapagani. Anajua wazee wakienda kukaa kikao watamuuliza tunaenda kuwashambulia kwa sababu gani? Eti wameniibia mke. Haya, unaambia basi mke wenyewe ulikuwa kuaje hadi wakakuibia mke? Tunienda nikalipa mahali nikakaa mwaka mmoja mwaka mbili, alafu nikaendea mke. Anasema hiyo sio akili. Kwa hivyo jamaa anajua nitaongea na bweha, bweha watanielewa. Na huyu jamaa alikuwa na akili za kimungu. Ndiposa alikuwa anatumiwa na Mungu. Alikuwa amezaliwa na akili za kimungu. Anaenda anahutubia bweha, bweha wanamuelewa. Anawafunga mikia yao na moto. Na ujue hao bweha walimuelewa. Hawakuchoma mashamba yoyote ya Waisraeli. Walichoma mashamba ya ngano ya wapagani peke yao. Huh? Ndugu yangu, usije ukajali unapoingia katika matatizo. Usije ukajali wanapokushambulia. Kuna wakati Mungu anaangalia anasema, hii miungu imekuwa too much. Imekuwa ikiwatesa watu na hawana ufahamu. Ngoja niweke mtu ambaye ana ufahamu katika hao watesi. Wanakukujia, wanaanza kukutesa. Huku unamuuliza, anaendelea kulalamikia Mungu kumuuliza, lakini Mungu, kwa nini ukubalishe mimi niteswe? Na mimi ni mtu nina access. Mungu kama ukimwelewa atakwambia wamezoea kuwatesa watu ambao hawana access. Ndiposa nikakubalisha wakutese wewe ili na wewe upate ufahamu, uniite mimi Na mimi nitakapokuja kukuokoa pale, nihakikishe nimeishughulikia, nimeiadhibu hiyo miungu ambayo imekuwa ikitesa watu bila ufahamu. Nitawaachia hapa. Mungu na awabariki sana. Tupatane katika kipindi cha next. Kwa majina ni Simon, and I was born in Kenya, living in Kenya, but well I'm a citizen of heaven. Mungu awabariki sana. Najua mmeelewa hicho kipindi, ni kipindi cha hekima. Tumia elimu ya kibingu kufikia baraka zako. Kijua hayo ambayo nimefunza leo, utaomba chochote nawe utakipokea. Mengine zaidi tupatane katika kipindi next. Endelea kufollow channel yetu ya YouTube Life Without Limits. Majina yangu ni Simon Muriuki. Search pale tu YouTube Simon Muriuki, subscribe to any of our channel. Popote pale tunatoa kipindi utakuwa unapata link zetu zenye zinakukujia pale na utabarikiwa sana. Mungu na akubariki sana na akupe usiku mwema yenye baraka na mafanikio na akufanikishe katika mambo yako.